Ukaacha mambo yako eti kwa kwenda kumuomba Allah upate dua, ilhali wapo wataalamu wachawi wanaweza kukutengenezea dakika 2 tu bila kukaa masaa yote haya kusikiliza la ilaha illa Allah 1000 ama zaidi ya hapo. Si kitu chepesi. Kuna kisa kimoja kabla ya kwenda kumsalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuna mama mmoja alipata mtihani kukaa na mumewe muda mrefu sana. Mumewe akawa hawezi kutimiza uume wake kwa mke wake, miaka ikawa mingi, stahmala mama ikamshinda. Lakini katika kufahamishwa na Allah hakutaka kwenda kwa popote, akaenda kwa shekhe akamuomba, shekhe, nimekuja kukuambia nina tatizo, mimi ninaomba unijalie, unisaidie, umwambie mume wangu anipe talaka. Kwa nini talaka? Akasema, huu unafika mwaka wa 8 mpaka wa 9 mpaka wa 10, mimi na mume wangu tunapeana migongo. Mume wangu hayuko sawasawa, anazunguka na kwenda, lakini hilo jambo halifanyiki, nadhani kwa sababu ya maradhi. Shekhe akamwambia, rudi nyumbani kwanza, nenda kasome haya maneno kila siku, sema mara 100. Sema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir, mara 100 kila siku kwa siku 100. Fanya mpaka zikifika siku hizo 100, halafu njoo. Mama yule kwa ikhlasi kabisa akayapokea yale maneno, akarudi nyumbani, kwa sababu haja yake ni talaka na lile jambo lishakuwa zito kwake. Akafanya ile kazi mpaka ikafika siku 30, zikapita zikaenda mpaka zikafika zile siku 100. Akaona sijui nende kwa shekhe au sina haja, lakini kwa sababu nilisema nende, akaenda akarudi kwa shekhe, akamuuliza shekhe, naam, je, unataka nikuombee talaka? Akamwambia sitaki tena. Nikuombee talaka? Akasema sitaki tena. Kwa nini sasa? Utafanyaje? Amepona mumewe? Akasema hajapona, lakini basi nitakaa naye na nitastahimili mpaka kufa kwangu. Subhanallah. Haya mambo ya utaratibu ni mazito, ni mazito, ni mazito, ni mazito. Kukaa siku 100 ufanye kitu kimoja, wakati jambo la mganga wa kawaida yule wa kienyeji wanasema ukienda koroga, kunywa, mpe, anakupa talaka. Dakika 5, 20, siku 2, shughuli imekwisha. Jambo la Allah linataka subira na imani yakinifu kabisa. Sasa katika sisi tumechaguliwa na Allah subhanahu wa ta'ala kuja kupata hii taufiki. Si kila mtu anaweza. Mtu akwambie chukua chupa ya maji, chukua chupa ya maji, wakati kule unaambiwa tu niletee jogoo mwekundu, lete kitambaa cheupe cha bafta, au unaambiwa chile cha nani, cha sanda, lete, tunamaliza. Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala katuchagua, tumshukuru kwa uchache wa kushukuru, tuseme alhamdulillah. Mbele ya kwenda mbele, tumtakie kheri Mtume mtukufu kipenzi cha Allah subhanahu wa ta'ala, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hakuwa mjeuri, hakuwa mkorofi, hakuwa mkaidi, alikuwa mstahamilivu, alikuwa mvumilivu, alikuwa ana kila hikma ya kustahamili. Ndio maana leo hao wachache waliobahatika Kusikiza maneno yake na kuyafuata maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa utaratibu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyofundisha. Kama si nguvu zake na kujitahidi bila kurudi nyuma, tusingekuwa hapa leo.
Rahmatuhu subhanalladhi fi jannati rahmatuhu subhanalladhi fi naru sultanuhu subhanalladhi fi naru sultanuhu subhanalladhi fi naru sultanuhu subhanalladhi fil hawa ruhuhu subhanalladhi fil hawa ruhuhu subhan.
Fungeni safari, fungeni safari, fungeni safari, fungeni safari, mtoke nyinyi na uchawi mliouweka. Fungeni safari, mtoke nyinyi na uchawi mliouweka. Fungeni safari, mtoke nyinyi na mashaka mlioyaweka. Fungeni safari, mtoke nyinyi na mabalaa mlioyaweka. Fungeni safari, mtoke nyinyi na maradhi mlioyaweka.
Wenye haraka, tutaonana siku ya kesho Jumatano. Kuna dua kubwa hutakiwi kukosa. Siku ya Jumapili itatolewa dawa hapa inaitwa Kawi. Hii ni bure kwa watu wote watakaoshiriki Jumapili. Kutakuwa na dua maalumu Jumatano. Utakapokuja pale ofisini utapata vipeperushi vinavyoelezea dua ya Jumapili ijayo. Utakaposikiliza redio utapata utaratibu wa dua itakayofanyika siku ya Jumapili, lakini dua kubwa hutakiwi kukosa. Tukumbuke huu ni mwezi mtukufu, jitahidi sana kunyanyua mikono katika mwezi huo kumkabidhi Allah katika yale yanayokushughulisha, na Allah ataleta wepesi.